Nikiwa kama niliyeteuliwa na chama cha CUF na ambaye leo nimechukua fomu ya kupeperusha bendera ya CUF Tanzania. CUF ina kipaumbele chake katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maendeleo yao. Ni kwamba CUF ina usemi wake na utaratibu wake na itikadi yake inayosema haki sawa kwa wote. Sasa haki sawa kwa wote ambao CUF inaitetea ni haki ya watu kupata zile stahiki za maisha yao yaliyopo ndani Tanzania. Sasa hivi wote ninyi ni mashahidi kwamba Tanzania hii haki zimegawanyika. Zimekuwepo haki za wenye nacho na haki za wasiokuwa nacho. Sasa haki za wenye nacho ndo wale ambao unakuta keki ya taifa wanakaa nayo vizuri, na wasiokuwa nacho ndo wale ambao unakuta wanahangaika. Haki hizi zinashindikana kupatikana vizuri kwenye mahospitali yetu. Kuna wale ambao wanapata huduma nzuri za afya na wale ambao walio wengi hawapati huduma nzuri za afya. Vivyo hivyo kwenye elimu, vivyo hivyo kwenye maji, vivyo hivyo kwenye sehemu nyingi sana za mwenendo na maisha ya Watanzania kwa sasa. Sasa sisi kama CUF tunasema kwamba safari hii tunataka tuitetee haki, haki ya kupata matibabu, haki ya elimu, haki ya kupata huduma zote zinazohitajika za jamii, haki ya kuhakikisha kwamba keki ya taifa inatumika na Watanzania wote na haitumiki na Watanzania wachache. Kwa sababu sasa hivi kuna kundi la Watanzania ambao wananeemeka na nchi na kuna kundi la Watanzania ambao wao kazi yao ni kulalamika. Wenyewe ni mashahidi kwamba sasa hivi kuna watu wanalalamika sana, kuna wanaolalamikiwa sana. Lakini pamoja na hayo, CUF inasema kwamba hayo yataisha pindi CUF ikishaingia madarakani.